Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kushirikiana na Taasisi ya Uchaguzi kwa Demokrasia Endelevu Barani Afrika AISA limefanya kongamano kuhusu chaguzi, uzoefu kutoka nchi za ukanda wa Afrika lililofanyika katika hoteli ya Mtakatifu Gaspar, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, kuanzia tarehe 26 hadi 28 Julai na kuhudhuriwa na viongozi wa dini, vyama vya siasa na taasisi mbalimbali za kiraia. Miongoni mwa vyama vya siasa vilivyoshiriki ni Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Wananchi CUF, Chama cha ACT Wazalendo pamoja na Tume ya Uchaguzi Mkuu Tanzania NEC, Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, huku miongoni mwa watu maarufu waliohudhuria ni pamoja na mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, Zitto Kabwe, Jaji Thomas Mihayo, Katibu Mkuu wa Chadema Mheshimiwa John Mnyika, Jenerali Ulimwengu na wengine wengi. Baada ya taratibu za awali za kuwasili na kujisajili, kujitambulisha pamoja na dua, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padri Charles Kitima alitoa neno la ufunguzi kwa mkutano huo ambao pia umeshirikisha washiriki kutoka mataifa ya Ghana, Afrika Kusini, Zambia na Malawi.
Tunayo heshima kubwa asubuhi hii kuwa pamoja hivi. Tangu miaka 6 iliyopita hatujawahi kukutana kwa mtindo huu, ambapo tunapenda kutambua umuhimu wa taifa letu kuenzi umoja na ushirikiano. Hii ndio tunu pekee tuliopewa na ndio msingi unaofanya nchi yetu iweze kuwa ilivyo, ambapo watu tunafurahi umoja na ushirikiano pamoja na tofauti zetu nzuri za kuijenga nchi yetu. Mbele yetu wapo viongozi wa dini. Wapo viongozi wa dini hizi kubwa mbili, Wakristu na Waislamu. Hawa ni wawakilishi tu, sio wakuu wa zile umbrella organizations, lakini ndio wamefika kuonyesha kwamba Tanzania dini na nafasi yake katika kufanya maisha ya kisiasa na kujitawala yaende vizuri, kwa sababu tunalelewa na wao, tunaongozwa na wao katika kutimiza majukumu yetu mbalimbali ya kisiasa, ya kiuchumi na kadhalika. Viongozi wa dini mbalimbali mlioko hapa mtakumbuka tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2020 tulikutana kufanya tafakari juu ya uchaguzi uliendaje. Na siku hiyo mtakumbuka tulialika ofisi ya IGP na alimtuma kiongozi wa ofisi yake kutoka Temeke, kama mtakumbuka vizuri. Na viongozi wa dini waliomba wakutane na viongozi wa siasa, wakutane na tume za uchaguzi na wakutane na mratibu wa vyama anayeratibu ofisi ya msajili wa vyama. Sisi kama watendaji wenu tumetafuta namna bora ya kukutana. Tukasema tukutane, sio kujadiliana juu ya uchaguzi. Tukutane tujifunze. Tulete watu watupe uzoefu wa kutoka nchi mbalimbali. Na hivi tumewaleta kutoka nchi mbalimbali, na sisi tumeona tufanye hili liwe darasa. Kwa hivi tunaomba viongozi wetu wa dini mtupe fursa ya kusikiliza kutoka kwa nchi zingine wanafanyaje mambo yao kule, ili hata tutakapokuwa tunamalizia siku ya tatu, labda tunasema tumejifunza nini au tumefanya nini, basi itakuwa ni jambo zuri. Kwa hivi tumeleta kwanza wadau waliotu wezesha kupata kutukusanya kidogo, sababu lazima kutafuta hela pia, lakini tumeshirikiana na wao pia kwa bainisha watu hawa tumewaia maki wenyewe sisi kutoka tume ya uchaguzi Ghana, tume ya uchaguzi Afrika Kusini, kutoka Malawi na kutoka Zambia. Tunashukuru na jirani yetu wa Kenya amefika.
Hizo nchi nne nilizozitaja na jirani aliyehudhuria kwa kupenda kuhudhuria, imekuwa vile vile ni kitu kizuri kujifunza kwa jirani na kusikiliza jirani anaendaje huko.
Baada ya neno hilo, alimkaribisha makamu mwenyekiti wa Umoja wa Dini Mbalimbali Shehe Mataka kwa ajili ya neno la utangulizi.
Mimi naitwa Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati yetu ya viongozi wa dini mbalimbali inayoundwa na TEC, CCT na BAKWATA. Kwa hakika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pale tunapokutana katika sura hii, kwa kukutana viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na wadau mbalimbali. Jambo hili ni jema sana kwa sababu wanaokaa pamoja wakazungumza huelewana. Kila siku umbali huzusha tuhuma, watu wakatuhumiana msingi mkubwa kwa sababu hawakai pamoja wakazungumza. Hivyo kukaa kwetu pamoja ni ishara njema, ni ishara njema na ni ishara njema pia ya kujifunza tajriba za wenzetu mbalimbali wanapopita katika masuala muhimu kama haya ya uchaguzi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie yale tunayoyakusudia tuyafanye na tuyafanikishe kwa lengo la kuona kwamba amani, haki na upendo unatawala. Asanteni sana.
Kisha akafuata askofu wa KKKT Dayosisi ya Morogoro na mwenyekiti wa CCT mkoani humo Askofu Jacob Mameo, ambaye aligusia zaidi hali ya ushirikiano iliyopo miongoni mwa dini mbalimbali nchini.
Na mimi niwashukuru sana viongozi wa dini ambao tumekusanyika hapa na viongozi wa vyama vya siasa na wa serikali. Nafikiri nilikuwa nimemwomba wakati fulani tulipokutana hapa pia huyu katibu wetu akasema kwamba nataka badala ya kuangalia watu wanatugawagawa, tungekaa kuangalia tofauti ziko wapi. Nafikiri shetani alijaribu kutugawa sisi na Waislamu kwa muda mrefu sana, lakini kama viongozi wa dini na hatutoki pia sehemu moja, tukagundua hilo. Sasa sisi tumekamatana kweli, tuna Waislamu Wakristo wanapatana kweli siku hizi. Mimi nina mashehe nafikiri marafiki zangu kuliko hata nilivyo na maaskofu wenzangu marafiki. Na wakati fulani tunasema hivi ni vyama pia. Ukiwa kwenye dhehebu lako unatamani dhehebu lako liende mbele kuliko dhehebu la mwingine. Lakini sisi tukaona hizo tofauti, sisi tuweke, tukaonana kama maadui. Tukaamua wenyewe kwamba sisi tuliochaguliwa tumepewa nafasi kama viongozi wa madhehebu ya dini, ni kitu gani kinachotutenga? Tukashindwa kuhubiri upendo kwa watu wetu. Kwa hiyo tuna sasa, mimi ukiangalia pale kwenye mkoa wa Morogoro ni mwenyekiti wa Interfaith na makamu wangu ni shehe, na tumekwenda vizuri sana. Sasa ukiangalia kuna kitu kama kaupinzani pinzani zamani kwamba Wakristo wanataka wawe zaidi, Waislamu wanataka wawe zaidi, tukagundua ni shetani huyo, ili tusikae pamoja. Nchi yetu ni moja, sisi ni wamoja, sisi tuna lugha moja, sisi ni ndugu. Kwa nini hivi Waislamu wakiendelea si wanaendeleza Tanzania? Na sisi tukiendelea pia hatutawaacha wenzetu nyuma. Hakuna mahali utakapokwenda peke yako bila wenzako.
Na tungependa pia hata vyama vya siasa vione hivyo kwamba umoja wa taifa letu ni tunu ya pekee ambayo tusingeweza kuiacha. Pamoja na sera tofauti, lakini bado tunajenga Tanzania moja.
Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, Mhashamu Paulo Ruzoka, ambaye katika neno lake la ufunguzi alielezea dhamira ya kongamano hilo na historia ya kamati maalum ya viongozi wa dini mbalimbali.
Karibuni sana kwa kikao hiki, na natumaini kwamba kila mmoja wetu atajaribu kutoa mchango wake kusudi tutoke na kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwetu katika nyakati zetu hizi na vizazi vijavyo, ikitegemea aina ya katiba ambayo tunaitengeneza.
Kuanza kwa kusema kwamba kila mmoja wetu ni ndugu na mlinzi wa mwenzie, na tunaweza kulindana katika ngazi mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kuzishiriki au kuzishirikisha. Na mimi ninayo shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na kwa kila mmoja wenu kwa kuweza kuwa mshirika katika mkutano huu ambao tumekuwa nao, na tumekuwa na mengi ya kujifunza kama tulivyoona, na nadhani ni matumaini yangu kwamba yatatusaidia kuendeleza kile ambacho tunapaswa kukiishi na kukitekeleza katika maeneo yetu mbalimbali. Jambo la kwanza ndio hilo la kushukuru, lakini jambo la pili, napenda kurejea kwa Mwalimu Nyerere ambaye ndiye mwasisi wa nchi hii, mtu ambaye alikuwa ni asiyejali, asiyekuwa na makuu, ambaye alikuwa tayari kuwasikiliza na kuwahudumia wengine.
Deus Kibamba ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Taarifa kwa Wananchi nchini Tanzania, yeye ndiye aliyefungua dimba kwa kuwasilisha mada iliyoibua mijadala kwa washiriki, na hapa anatupitisha kwa ufupi kuhusu mada yake aliyowasilisha.
Mwalimu kwa taaluma, nafundisha mambo ya mazungumzo na maridhiano. Ninao wanafunzi na wengine wameshamaliza. Kwa hivyo leo nilichokuwa nazungumza ndio hicho hasa kuhusu mazungumzo na maridhiano, namna ambavyo mada ambayo inazungumzwa leo hii ya uchaguzi na uchaguzi unavyoweza kuwa huru na haki na unaoaminika, jinsi ambavyo tunaweza tukafikia uchaguzi huru wa haki na unaotabirika kwamba utafanyika lini, jinsi tunavyoweza kufikia hilo pasipo kupigana mapanga. Tunaweza kufikia hilo kwa mazungumzo na maridhiano. Mada yangu ndiyo hiyo, na ilikuwa ndiyo mada kuu ikieleza kwamba ili tuweze kufikia kwenye mfumo wa uchaguzi ambao ni mfumo mzuri, tunahitaji tujifunze kutoka kwa wenzetu, sio wa Ulaya, sio wa Marekani, kwa sababu hakuna bara ambalo huwa halina matatizo ya uchaguzi. Kila sehemu watu walikuwa wanasema Marekani ndio ambayo labda haina matatizo, lakini Marekani tumeona wakati wa Rais Trump kulikuwa kuna shida kubwa kwenye uchaguzi. Sisi tunaweza kujifunza kutoka kwa wenzetu, na katika mkutano huu tumeona kwamba wako wenzetu walioeleza jinsi wanavyopambana kuweza kuufanya uchaguzi uwe ni zoezi lenye maana na zoezi linaloaminika miongoni mwa wananchi kutoka Ghana, kutoka Afrika Kusini, kutoka Malawi, kutoka Zambia, kwa uchache, na kutoka Zanzibar. Mifano mingine watu wengi wanaweza wasifahamu kwamba yako masuala kuhusu uchaguzi ambayo Tanzania bara tunaweza kujifunza toka Zanzibar, mazuri tu. Mfano, Tanzania bara tumekuwa tukihangaika kwamba tunawezaje kuongeza idadi ya kura tunazozipiga kwa siku ili isiwe tunapiga kura kwa watu watatu tu kwa siku, kwa ni gharama uchaguzi. Badala ya kufanya uchaguzi mwaka 2024 Na uchaguzi mwingine ukafanyika mwaka 2025. Tumekuwa tukijiuliza uchaguzi hauwezi kuunganishwa ili tupige kura zote siku hiyo, kuanzia rais mpaka mitaa, wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji. Majibu ambayo unapewa, majibu rahisi ni kwamba tutawachanganya wananchi.
Rehema Maro kutoka taasisi ya WiLDAF alikalia kiti cha wenyekiti katika awamu ya pili ya kongamano hilo, na hapa anatueleza kuhusu mijadala hiyo aliyoisimamia kutoka kwa wawakilishi wa Zambia, Afrika Kusini na Ghana.
Mchana wa leo tumekuwa na mjadala mzuri ambao mimi nimekuwa msimamizi wa mjadala, na katika mjadala huo tumeweza kupata uzoefu kutoka kwa wenzetu wa South Africa kwenye masuala mazima ya uchaguzi, lakini pia kutoka kwa wenzetu wa Zambia, lakini pia kutoka kwa wenzetu wa Ghana. Na katika uzoefu ambao wameongelea katika nchi zao na swala zima la uchaguzi, kikubwa kilichojitokeza ni mifumo ya uchaguzi, namna mifumo ya uchaguzi inavyoweza kusaidia kuwa na uchaguzi wa haki, lakini pia uchaguzi wa amani, lakini pia namna ambavyo uhuru wa tume ya uchaguzi unaweza pia kusaidia uchaguzi ukawa uchaguzi huru na uchaguzi wa amani, lakini pia namna ambavyo mifumo ya uchaguzi inaweza kusaidia kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na makundi maalum katika nafasi za uongozi na ngazi za maamuzi.
Mkutano huo wa siku tatu ambao ulijumuisha viongozi wa vyama vya siasa ambao hawakuwa nyuma kuwasilisha kile ambacho walijifunza na kisha kutoa maoni yao kuhusu mkutano huo, ambapo kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe alisema yafuatayo.
Baraza la Maaskofu Tanzania TEC walituandikia barua ya kutuomba tushiriki katika mkutano wa wadau mbalimbali, yaani sisi vyama vya siasa na wadau wengine na viongozi wengine wa dini, kwa ajili ya kujifunza kutokana na uzoefu wa nchi zingine, namna gani ambavyo wanaendesha siasa zao, namna gani ambavyo wanafanya chaguzi zao, na namna gani ambavyo wanaendesha nchi zao mara baada ya chaguzi. Na toka juzi tuko hapa vyama vyote vikubwa kwa maana ya sisi ACT Wazalendo, wenzetu wa Chadema, wenzetu wa CCM, wenzetu wa CUF na pia chama cha ADC. Kwa ajili hiyo, kwa kweli tumejifunza sana. Tumejifunza mifano ya nchi kama Malawi, Ghana, Zambia, Afrika ya Kusini, namna gani ambavyo tume zao za uchaguzi zinaendesha chaguzi, namna gani ambavyo vyama vinasajiliwa na vyama vinavyoendeshwa, na masuala ya usalama kwenye uchaguzi na kadhalika. Na leo tunamalizia kwa mjadala kuhusiana na mambo Kiingereza wanasema civic space, masuala ya uhuru wa watu kwenye uhuru wa mawazo, uhuru wa habari, uhuru wa kukusanyika na kadhalika. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri na pia yanaonyesha kwamba viongozi wa dini wanafuatilia kwa karibu masuala yanayohusu nchi. Hawatuachi tu tujiendee wenyewe. Wameonyesha umakini mkubwa kuhakikisha kwamba wanaviweka vyama na wadau wengine pamoja ili kuweza kujifunza na kutokana na hayo mafunzo tuweze kutatua changamoto ambazo zinatukabili sisi hapa ndani.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake CCM Taifa, Bi Gaudensia Kabaka, mbali na kuwapongeza Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kuandaa kongamano hilo kwa kushirikiana na taasisi ya AISA, pia alikuwa na haya.
Tume ya uchaguzi kweli inachaguliwa na viongozi wake wanachaguliwa na Mheshimiwa Rais, lakini hadi sasa tume ile iko huru, labda nitumie neno la Kiingereza, iko independent. Haisubiri rais awaambie kitu ndio wafanye, kwa sababu ni tume ambayo ilianzishwa kwa sheria. Kwa hiyo inafanya kazi kutokana na taratibu, sheria yake na kanuni zilizowekwa. Sisemi kwamba watendaji wake ni 100% huenda wanafuata hizo taratibu, lakini Hawa ni binadamu. Kwa hiyo inawezekana kuna matatizo mbalimbali ambayo huwa yanajitokeza, na kwa sababu mnaelewa sana katika chaguzi kunakuwa na mihemko mingi, kwa hiyo kila mmoja anataka atendewe anavyotaka iwe. Sasa kuna mambo ambayo tumejadili hapa, tumejaribu kuongelea hata tume za uchaguzi za nchi nyingine, na wawezeshaji wetu watoa mada wametupa zoefu hizo. Tumesikia kutoka Malawi, tumesikia kutoka Zambia, tumesikia kutoka South Africa. Kila mahali kuna matatizo katika utekelezaji wa masuala. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kimetenda wajibu wake kuhakikisha kwamba kuna hii tume ya uchaguzi. Sasa wengine wanaita sio huru, lakini kazi inayofanyika inafanyika kwa uhuru kufuatana na sheria. Vitu vidogo vidogo vya kurekebisha tunakubali lazima viwepo, na kila wakati mahali popote lazima mjaribu kuangalia matatizo ili yawahudumie, ile tume yawahudumie wananchi kwa uzuri zaidi na kwa haki zaidi na usawa. Ingekuwa haitendi haki kabisa, nafikiri nchi ingekuwa katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo sisemi kwamba ni tume yenyewe ni 100% na hakuna mahali ambapo watu wanafanya kazi kwa 100%. La msingi sheria, taratibu na kanuni zifuatwe. Mahali ambapo kuna tatizo basi tutaongea, na ndio maana tuko hapa.
Makamu mwenyekiti wa CUF upande wa Tanzania Bara alisema kongamano hilo limewafundisha jinsi nchi zingine barani Afrika zinavyoendesha siasa zao.
Sisi tunatoka nayo hapa ni mengi, lakini kubwa zaidi kama kongamano lenyewe linavyosema kwamba it is post election symposium, yani baada ya uchaguzi wa 2020 yaliyotokea, kila Mtanzania ni shuhuda, hata ambao sio wa Tanzania. Kwa hiyo kongamano hili limeweza kutufundisha mambo mengi. Kama unavyojua kwamba tumepata wawezeshaji kutoka nchi mbalimbali, tumeweza kujifunza wenzetu namna gani wanavyoendesha chaguzi zao. Tumeweza kuangalia majirani zetu Malawi, tumepata mafunzo kutoka Zambia, kutoka Afrika Kusini, kutoka Ghana. Ni nchi ambazo katika bara la Afrika wenzetu demokrasia kidogo iko juu kidogo kulinganisha na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kongamano hili tumeweza kujifunza mengi, mifumo mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini pia sheria zinazotawala masuala mazima ya uchaguzi, lakini pia vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Tanzania kupitia kongamano hili tunaenda kushauri na wenzetu wa TEC ambao wameandaa wataenda kufikisha kwenye vyombo husika, na sisi kama wanasiasa pia tutapata fursa ya kusemea yale ambayo tumeona kwa wenzetu yamekuwa ni mazuri, tuweze kuyatekeleza katika chaguzi zinazokuja. Yaliyotokea 2020, kila mtu anafahamu kwamba hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi wa kidemokrasia. Kwa hiyo kupitia kongamano hili, kwa sababu wenzetu waliofanikiwa na kufanya vizuri ni binadamu kama sisi, wa Malawi ni kama Watanzania, na tena tuliwazidi kwa mambo mengi, na kupitia kongamano hili pia tumeweza kufahamiana kwamba sisi Watanzania kumbe tulikuwa machampioni wa masuala ya kidemokrasia, lakini ilivyofika miaka 5 iliyopita demokrasia ikawa imedumazwa Tanzania. Sasa hivi ni wakati wa kufufuka tena kama nchi, kwa kuwa sisi tulikuwa ndio kinara katika jangwa hili la Sahara, basi turudi tena sasa. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu wa TEC kwa kuweza kuorganize kongamano hili, na tumepata elimu kubwa sana, na tunaamini kwamba kwa kuwa vyombo vyote vimealikwa kwenye kongamano hili watayafanyia kazi ili tuweze uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 uweze kuwa uchaguzi uliokuwa huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao yule atakayeshinda basi aweze kutangazwa. Lakini
Mheshimiwa John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alisema kongamano hilo limewasaidia kubaini namna nzuri ambayo inaweza kubadili mifumo ya uchaguzi na kuufanya kuwa huru na haki.
Sisi tuliitika wito wa viongozi wa dini kuja kukutana na viongozi wa dini na wadau mbalimbali kutafakari yaliyojiri baada ya uchaguzi mkuu kwa kupata uzoefu na mafunzo kutoka nchi mbalimbali. Kupitia mada zilizowasilishwa na watoa mada wa nchi mbalimbali, tumebaini kwamba msingi mkuu wa maboresho na mabadiliko ya kiuchaguzi na ya uendeshaji wa siasa na demokrasia ni katiba. Tumeona uzoefu wa Zambia, uzoefu wa Malawi, uzoefu wa Afrika Kusini, uzoefu wa Wa Kenya, uzoefu wa Ghana, kote matunda na matokeo walioyapata pamoja na changamoto bado ambazo wanazo, lakini matokeo makubwa walioyapata kwenye haki, kwenye chaguzi na kwenye siasa ni ama kuwa na katiba mpya au kufanya mabadiliko makubwa ya kikatiba. Kwa jambo kubwa ambalo kimsingi kongamano hili linapaswa kutoka nalo ni hatua sasa za kuharakisha upatikanaji wa katiba mpya ili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 Tanzania iwe na katiba mpya ambayo pamoja na mambo mengine itawezesha kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tumepata uzoefu vile vile kupitia mada na maswali tuliyowauliza watoa mada juu ya nchi ambazo vile vile zilikwama katika michakato ya katiba huko nyuma na namna ambavyo walikamilisha michakato hiyo. Naamini uzoefu huo unapaswa kutumika sasa kwa haraka kwa upande wa nchi yetu. Kwa kuwa mchakato wa katiba ulikwama mwaka 2014, kulikuwa upande mmoja kuna rasimu ya katiba ya wananchi maarufu kama rasimu ya Warioba iliyokuwa ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyotokana na maoni ya wananchi. Upande mwingine kulikuwa na katiba inayopendekezwa ambayo kwa kiwango kikubwa ilipitishwa na wajumbe wa chama kimoja walipobaki kwenye bunge maalum. Sasa kuko kuna mkwamo huu wa kikatiba katika mchakato wetu wa katiba. Kongamano hili na hasa viongozi wa dini wanapaswa kuendelea kutuunganisha vyama vya siasa katika kutafuta haki na ukweli katika nchi yetu ili kukamilisha mchakato wa katiba kwa nchi yetu. Sisi tunaamini kwamba jambo hili linawezekana kabisa kuharakisha mchakato wa katiba kabla ya mwaka 2025 tukawa na katiba mpya.
Pia watu mbalimbali walipata wasaa wa kutoa maoni yao, akiwemo wakili wa kujitegemea na mwandishi wa habari mwandamizi Jenerali Ulimwengu ambaye alisema yafuatayo.
Nadhani ni jambo jema sana ambalo limefanywa na TEC kuwakusanya kwa pamoja wadau wa masuala ya uchaguzi au chaguzi. Ni jambo jema kwa sababu tunahitaji kuzungumza na kubadilishana mawazo na kupeana uzoefu wetu, mambo tuliyopitia, wapi tulifanikiwa, wapi tumeona kuna changamoto, na kuona namna gani ya kutoka katika hali tuliyokuwa nayo, hasa Tanzania ambayo kwa muda wa miaka karibu 5, 6 au 7 imekuwa katika shaka kubwa sana kuhusu masuala ya kisiasa yanayohusu vile uchaguzi, masuala ya kuendesha serikali na jinsi wananchi wanavyohusiana na serikali. Imekuwa ni jambo jema kwamba TEC wamefikiria kuwa na mkutano huu ambao sio umeleta Watanzania peke yake, lakini umeleta vile vile wadau kutoka nchi nyingine za Afrika ambao nao vile vile wameangalia Tanzania ina mambo gani ambayo yanaweza kuwa ni jambo la kujifunza kwa wanaotuangalia, lakini vile vile wametupa wao walipitia nini na nini na matatizo waliokumbana nayo ni jinsi gani waliyatatua. Kwa hiyo nadhani kwamba ni initiative nzuri sana waliochukua TEC.
Na jambo kubwa ambalo tumekaa hapa na kujifunza, tumepata uzoefu kutoka katika nchi mbalimbali, nchi ya Ghana, nchi South Africa, Zambia, Malawi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi sana ambayo kiukweli ni tofauti sana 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 na Tanzania, kuanzia katika uendeshaji wa chaguzi zetu, uendeshaji wa chaguzi. Mfano nchi kama South Africa kumeonekana kuwa na impartiality kubwa sana ya vyombo vinavyosimamia chaguzi, yani Electoral Management Board imeonekana kuwa impartial sana. Tunasema ile freeness and fairness of elections kwa nchi kama South Africa, namna ambavyo tumeelezewa nchi kama Ghana ni kwamba wao wamepiga hatua kidogo kulingana mifumo na institution legal framework ambazo wanazo. Kwa hili kwetu sisi imekuwa ni kama funzo na tumejifunza namna gani electoral management bodies staffs wanachaguliwa, wanateuliwa na namna gani wanafanya kazi na namna gani kuna mahusiano makubwa kati ya vyama vya siasa na vyombo vinavyosimamia uchaguzi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi ambayo kwa kweli tunatamani Haya ambayo tumesikia kutoka katika nchi zingine kama Ghana na South Africa yaje yafanyike Tanzania na Tanzania yawepo.
Msingi wa kongamano hilo la viongozi wa dini pamoja na viongozi wa vyama vya siasa, serikali na asasi za kiraia ni kikao cha viongozi wa dini kilichojumuisha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Jumuiya ya Kikristo CCT na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA waliokutana tarehe 30 mwezi wa 11 2020 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ili kutafakari namna uchaguzi ulivyokwenda. Tumsifu Yesu Kristu. Makala haya yameletwa kwako na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC.